أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده أحسن كتب نظاما وأفصحها كلاما وأبينها حلالا وحراما، محكم البيان ظاهر البرهان، مخذوف من الزيادة والنقصان، فيه وعد ووعيده وتخويف وتهديد، لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. وبعد، جلست أمامكم ولست بخيركم، بل هنا كي أذاكر نفسي وأنفسكم وأفيدكم بما أفاداني الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. صدق الله العلي العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تداعوا يا عباد الله فإن الله لم يزل داء إلا وفيه دواء، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Enyi ndugu wapenzi watizamaji na wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nichukue fursa hii adhim kukuhusieni nami kuihusia nafsi yangu kumcha Allah. Hili neno la kuhusiana mara kwa mara tunalirejea kwa sababu wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hatukuomba majini na binadamu, lengo ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na aya nyingine Mwenyezi Mungu asema wa'muru ahlaka bis-salah wastabir 'alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal 'aqibatu littaqwa. Wa'muru ahlaka bis-salah, amrisha Muhammad watu wako kufanya ibada, kwa sababu aya iliyotangulia katika suratu Dhariyat, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hatukuwaumba majini na binadamu lengo wapate kutenda ibada, lengo wapate kumpwekesha Allah, lengo wapate kumtambua Allah, nguvu zake, sifa zake na ule uweza wake. Kwa hiyo makusudio ya kuumbwa, min ajli khuliqna, kwa ajili ya hiyo sisi tumeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tunavyorejea mara kwa mara na kuhusieni na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah, kwa sababu hayo ndo makusudio ya kuumbwa. Na ukiwa umefahamu makusudio ya kuumbwa, ndugu yangu Muislamu, mshukuru Mwenyezi Mungu. Wama tawfiqi illa billah, hakuna taufiki ila kuafikishie yeye Allah kuwa na fikra hiyo. Na mara zote tunasema la haula wala quwwa, hakuna kizuizi usifanye maasi, usidhulumu, usiwe tapeli, usiwe mshirikina. Wala quwwa, wala hakuna pawa ya kuendea kheri, kuwa mcha Mungu, illa billah, isipokuwa yote kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kinachotakiwa, mlango wa dua ni muhimu sana, kila mara ujiombee dua. Ndio Allah asema ya ibadi, waja wote, kullukum dhalun, nyote mmepotea, illa man hadaituhu, labda yule nilompa uongofu, fastahduni, niombeni uongofu, ahadikum, na mimi nitapata kukupeni uongofu. Kwa hiyo na Mtume akisisitizwa makusudio, wa amuru ahlaka bisala, amrisha familia yako itende ibada ya sala, wastabir alaiha, na we mwenyewe Muhammad endelea kufanya hivyo. Tena la nasaluka rizqa, hatutokuomba riziki sisi, nahnu narzuquka, sisi ndo tutakupa riziki wewe. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kuhusiana na masala ya riziki, sisi tumekuumba na riziki zenu zote. Qaddara arzaqahu, amekadiria riziki zake na riziki za viumbe wote. Hatutokuomba riziki, sisi tutakuruzuku. Wal aqibatu littaqwa, na mwisho mwema utathibitikia wale wanaomcha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo popote ndugu yangu Muislamu unalowaza, liwe dini, Iliwe ndani ya dunia, liwe ndani ya dini, lote lifanye liwe dini na kwa ikhlasi ndani yake, kwa sababu anna dunya almu'mini kulluha din, dunia ya muumini kwake yeye ni dini 24 saa. Hakuna muda utaruhusiwa kufanya tu jambo afu usiwe ndani ya dini. Bila kutawilisha, baada ya kulainisha kidogo nyoyo na kujaza vifua vyenu kwa imani, ndugu zangu wa Kiislamu, nashukuru sana ninavyoafikiwa na Allah kuzungumza uungu, na hiki ndio kinachotuhifadhi. Masha Allahu, barakallahu fikum. Na hii ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tunamwomba Mungu mpaka siku ya mahshari atufufue tuwe miongoni mwa na waja wema, isiwe mbele za watu tukaonekana hivi na siku ya kiyama ikawa hivi. Leo nimekuleteeni kwa mara nyingine tena ile dawa yetu tukufu, dawa ya Jawarihia. Nimeileta kwa sababu hivi sasa kuna matatizo, kuna baadhi ya watu huvimba mikono, huvimba miguu, huvimba mwili, lakini kuna kesi kubwa ya kuumwa na magoti, kuna kesi kubwa miguu kuwaka moto, kuna kesi ya kiuno kinauma sana na mgongo unauma sana. Mtu ana hela zake, mtu kakaa ndani, lakini mwili unamuuma. Kama ni mwanamke husema labda kwa sababu nimezaa sana, jointi zinauma zinafurukuta. Na ni kweli watu wana matatizo hayo. Kila mmoja ukitaja magoti haya, mtu hawezi hata kuchuchumaa tena chooni, atengezewe kiti kama mtoto, miguu inamuuma. Na mwisho anashindwa kusimama na kwa mtu wa kitandani. Na mwingine anaanza kupata dalili za stroke, zinaanza kumnyemelea. Stroke inaanza kumnyemelea, anaona GANZI mkono na mguu, haelewi elewi, vichwa kuuma ovyo ovyo, mgongo, mabega, maumivu yasiyoeleweka. Uislamu umelitizama vipi hili? Kwa sababu Uislamu ni maisha yote ya mwanadamu. Uislamu haukunduna pahala haukufika kutupeleleza yale maisha yetu. Alhamdulillah, Sunnati Clinic, Saidaliyatur Rahman, chemistry ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hospitali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa tiketi ya Uislamu imetumia tena dawa za sunna, dawa ambazo zimetokana na Islami na al-azima. Bwana Mtume Muhammad mbali ya kumswalia sallallahu alaihi wasallam, lakini ashukuriwe. Ingekuwa si mtume tungekuwa hatuna matibabu, tungekufa sisi. Nani kafundisha chuku kama si mtume? Zamani kuanzia kabla ya mwaka 92 watu walikuwa wakisema mtoto akizaliwa, yani watu akikutana mke na mume, kuna kijijusi kidogo, kijusi kidogo kabisa kinatoka kwa baba, kile kijusi, yani kibinadamu kidogo, ndo wanawasayansi wamefika hapo. Alafu kinatoka kibinadamu kidogo kile kinaingia katika uterus ya mama mpaka kinakuwa mama anakuwa mjamzito. Alafu wanajiuliza, lakini mbona anafanana baadaye na mama yake na kati katoka ni mtu kamili? Hapo ndo wameshindwa kuelewa. Juzi mwaka 92 ndo wanasema dunia nzima ektashafna, tumevumbua kumbe ni maji ya uzazi ya mama ya njano na maji meupe ya baba mazito yakikutana katika uterus ya mama ndo hutengeneza mtoto. Wao wanasema wanagundua tokea karne za zamani Bwana Mtume Muhammad kisha sema tokea zamani, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawma nutfatan thumma yakunu alaqatan mithla dhalika thumma yakunu mudh. Akaelezea stage za mwanadamu kuumbwa mpaka mimba inavyo, mpaka wenyewe wanasema huyu kama si mtume huyu, haya aliyajuaje? Na kidogo kidogo wallahi watamkubali Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo mtume alikuwa ni daktari, na insha Allah siku moja namuomba Mungu aniafikishe nije kuzungumzia mambo ya sayansi, masala ya jua, masala ya nyota, masala ya maji, masala ya mimea, yale mambo ya stomata, pua za mimea, mpaka stigma, mpaka mambo ya ovuli, mambo ya, yani kila kitu jinsi Uislamu, sio Uislamu, mtume alivyoweka wazi, alafu tukanukuu, ndo mtaona kama kweli Uislamu ni kulia, ni chuo ambacho kimekamilika kisawasawa. Uislamu una mambo makubwa sana ndugu zangu wa Kiislamu.
Na Uislamu, Qur'ani ishasema la raiba fihi hudan lilmuttaqin, haina mashaka maneno yake, si kisayansi si kivipi. Uislamu ni wa zama zote. Kuna aya moja ilitibuka kule katika Suratul Luqman, inasema yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo anayejua ghaibu, indahu ilmu saa, mambo ya ghaibu yeye ndo ana elimu ya kiyama, wengine hawajui. Ni kweli. Wayunazzilu lghaith, na yeye huteremsha mvua. Wayalamu ma fil arham, na yeye peke yake. Hii ghaibu hii ni muqayyadun, sio mutlaqun, imefungwa, ni ghaibu ya Mwenyezi Mungu. Yeye ndo anajua yalokuwemo katika matumbo ya kina mama, hakuna anayejua mwingine. Hii ni muqayyadun, imefungwa, ni ghaibu ya Allah, kiumbe hajui. Ingekuwa ni mutlaq kweli, lakini ni muqayyad. Wa ya'lamu ma fil arham, anajua yaliyokuwemo katika matumbo ya kina mama. Madaktari wakapata hoja, wakasema hapa kuna mashaka katika hii Qur'ani. Kama yeye peke yake ndo anajua yaliyokuwemo matumboni, mbona na madaktari sasa hivi wanajua hiki ni kiume, hiki ni kike, huyu kabeba mapacha, hii mimba mtoto kageukia mgongoni. Wanapiga hadubini zao na darubini, ultrasound inafanyika, mtu hufahamika kabisa. Alafu Qur'ani inasema hii ni ghaibu muqayyad. Haya maneno si ya sawa, wallahi ni ya sawa, na ile ajua Mungu peke yake. Tukija katika lugha ya Kiarabu, Mwenyezi Mungu hakusema wayalamu man fil arham. Lafdhu man yusta'mal lidhawil uqul ahlul aqla akyas. Ingetumika man, lafdhu man hutumika kwa kila alokuwa na akili ambaye atakuwa mwanaume au mwanamke. Mwenyezi Mungu hakusema ya'lamu man fil arham, man ni mtu, lakini ma ndani yake mambo mengi sana. Wa ya'lamu ma fil arham, yeye peke yake ndo anajua alokuwemo matumboni. Bimaana kama huyu ni chizi, Allah anajua, madokta hilo hawajui. Kama huyu atakuwa injinia, Allah ndo anajua. Kama huyu atakuwa raisi, Allah anajua. Kama huyu atakuwa mcha Mungu, wa ya'lamu ma, sio man, sio man. Allahu akbar, Allahu akbar. Hii ni Qur'an. Zipo aya nyingi tu. Ipo aya nyingine, ipo aya nyingine. Haya, wacha tukome hapo, nisitawilishe, nitoe klipu ndogo, nitakuja kuzidhukuru aya hizo ambazo makafiri wameshindwa kuzitibua. Huziele, wataijua wapi Qur'ani? Watu wapingaji wa Qur'ani wataijua wapi Qur'ani? Waislamu, dawa hii ya jildia hutengenezwa kwa ile nta safi ya nyuki kwa ajili ya kutafuta mgandamizo wake na kuganda, lakini hutengenezwa kwa mentho. Na mentho ama halmeti ni utomvu wa ajibu sana. Dawa nyingi sana hutengenezwa sana, dawa za kuchua, dawa za waliopoza, dawa za vifua, lazima halmeti iwekwe ndani. Na wale ambao wamebahatika kujua kitu hiki menthol wanajua ni dawa gani. Ukila Vicks, ile ubaridi unaopata ile ni menthol. Ukila sijui vitu vingi ndani yake. Lakini pia baada ya halmeti kuna Eric Zamda. Kuna watu wengine hujua Eric Zamda ni hiyo halmeti, la, yani ni vitu viwili kabisa kabisa kabisa, na hufanya kazi tofauti. Lakini pia kuna karafuu maiti, na karafuu maiti ziko aina nyingi. Kuna vile vipande vidogo vilaini, vile ndo vinatumika kwa kuchua peke yake, zingine haziwezi shughuli hiyo. Sio kila karafuu maiti yafaa, hapana. Kuna zingine tena zimekuwa za Kichina hazitufai. Lakini kuna miski ya chenga, mnajua mambo ya miski ya chenga katika masala ya ngozi na viungo. Lakini pia kuna mafuta ya nazi na mafuta ya alizeti, ni vitu ajibu sana, mauzul hindi. Na kuna mafuta ndani yake ya nyonyo yamewekwa ndani yake. Mchanganyiko huu, ndugu yangu mpenzi mtazamaji, tulivyoutengeneza katika kituo hiki chenye nisba na athari ya Bwana Mtume Muhammad, tukapata kitu jeri tena, kitu kilichokuwa kimeganda kama hivi, ambayo dawa yake ni ngumu kiasi. Alhamdulillah, kupitia Mtume na sisi tumepata kuwa na kiwanda sasa cha Mtume Muhammad. Hii dawa ikhwa, Kazi zake hii dawa, ambayo hii dawa yetu tunaita jawarihia. Jawarihun ni kiungo. Kwa hiyo ni jawarihia kwa ajili ya maumivu ya viungo. Ni dawa unachukua kama hivi, ukishakusha kuchukua kama hivi unapaka, alafu unachua, pengine mkono unauma unachua, au magoti yanauma unachua. Ni dawa njema, ni dawa mzuri billahi, masha Allah. Unapochua inaingia mpaka ndani ya mfupa. Muda mchache mguu ulikuwa umekaza, labda mshipa kwa ajili ya ngiri, mguu umekaza, basi unapochua kwa nguvu unahisi kuenjoy, mashallah, utalala baridi na yani we mwenyewe wazungu wanasema vitendo vinazungumza kwa sauti kuliko maneno. Ni dawa ya bei rahisi mno, lakini ni dawa ambayo masha Allahu tabarakallah, ukiipata hii japo moja utasema kweli umepata dawa na utaitafuta. Alafu kazi zake si hizi tu, pia ukiichukua ukaipaka katika sehemu ya kipanda uso, kama kichwa kinauma, basi pia kichwa kinaacha. Koo linakuwasha, ukichukua ukaipaka sehemu hii inaingia mpaka ndani, unakuta koo linaacha. Kifua kimebana, chukua tuwe paka sehemu ya kifua, unakuta kifua vile vile kinatulia. Lakini bado si hivyo tu, una mafua makali, unachukua tu unaweka, inachukua nafasi ya kama ile Vicks Kingo ile, basi ukichukua ukiweka, alhamdulillah. Sikio linauma, unapaka kwa nje, unapaka kwa nje, basi mambo yake ni mazuri. Magoti yanauma, mgongo unauma, lala kifudifudi, mtafute mtu baada ya kuoga akukande vizuri, afu akuchue na haya mafuta, na wewe mwenyewe chua kwa nguvu kwenye kiuno na miguu ile kuwa kamoto, labda kwa sababu ya sukari, labda kwa sababu ya kukanyaga mambo ya sihiri, pia ni dawa mzuri. Alafu alhamdulillah, mashallah, Allah tuwezeshe, hatusahau pia tunaziombea na dua, yani tunazifanyia qiraati, ile pumzi ya kusomea yote. Suratul Fatiha ni shifa likulli da. Anasema Bwana hayo, Allah kajisifu kwa Suratul Ikhlas na Suratul Fatiha. Kwa hiyo kutokamana na masala hayo inasomwa aya za shifa na sura mbili hizo kwa idadi yake ambayo ni muhimu zaidi. Kwa hiyo jawarihia alhamla ni suluhisho la tatizo ambalo linakusumbua mara kwa mara katika mwili wako. Kuanzia leo tena, maumivu ya viungo, watu wanene, watu waliokaa ndani tu, mtu kazi yake ni kushona, mtu hatembei, mwili umekuwa una maumivu makubwa, basi insha Allahu khair, karibu katika kliniki yetu hii tukufu, halafu utapata dawa yako hii. Tambihi, insha Allahu khair, sisi tupo Kiwalani Dar es Salaam, tupo Kiwalani Dar es Salaam. Hii njia ya kwenda airport, unashuka Vingunguti pale, unakunja kona kama unakuja Bombom Kijiwe Samli, kuna msikiti mkubwa wa Markaz. Ukifika sehemu hiyo ukiuliza kwa Sheikh Othmani ibn Michael ibn Kupaza, basi inshallah khairi utaletwa. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, una udhaifu wa kufika hapa, basi ni vyema ukapiga simu pale ulipo, insha Allahu khairi. Pale ulipo basi dawa yako itatumwa na utapata gharama ya usafiri ambao utakuletea dawa yako insha Allahu khairi. Hata ukiwa mikoani, hata ukiwa nje ya nchi, dawa hii itapekiwa halafu utaletewa. Lakini jambo jingine, tupo katika mtandao wa kijamii na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awabarikie wenye mashine zao hizi zinazorusha vipindi vyetu mara kwa mara, barakallahu fihim. Kikubwa zaidi, watu ni wengi ndugu zangu wa Kiislamu ambao masha Allahu khairi wanapiga simu, wanatuma ujumbe. Kwa hiyo vile vile tunajitahidi vile vile, kwa sababu nia yetu tunataka kila mmoja afaidike na huduma hizi tukufu, na tunatamani kila mmoja tumridhishe ndugu zangu wa Kiislamu. Sasa mtu akiona meseji yake imechelewa kujibiwa kidogo, hututia lawamani kwamba shekhe anadharau, hataki kupokea simu yangu. Wallahi nakupenda kwa ajili ya Allah, na nikipokea hiyo simu pamoja nitapata thawabu kwa kukupa huduma ikakufaa, lakini pia utanipa riziki hiyo, na mimi siwezi kuikataa. Hakuna superstar, hatuna hiyo. Mtume cheo chake kikubwa alipata nafasi kuliko watu wote, isipokuwa yeye ni tawadhu. Na hata mtu usijitutumue ukipiga simu, masha Allah, nimepata nafasi ya kuongea na wewe, natetemeka. Sisi hatuna ushekhe wa hivyo, hatuna ukubwa wa hivyo.
Sisi ni watu wadogo kabisa, ndugu yangu Muislamu, upenzi mbali. Mtume alifikia stage akasema la tusayiduni, msinitukuze, na sisi tupo zaidi chini kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasema hivyo kwa maana unaweza ukaniuliza lolote, unaweza ukanishauri lolote. Mimi ndugu yangu Muislamu ni binadamu kama wewe, tunaihudumikia dini ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Barakallahu fikum. Na wala sikatai izza na heshima, kwa sababu dini inatukuza waja wake, lakini usione tabu kwamba hatuwezi kupokea simu yako. Na bahati mzuri, namba ambazo zinapita moja kwa moja hizo ni namba za mimi mwenyewe. Kwa hiyo ukipiga wala hupati tabu kwamba nazungumza na Sheikh Othman Ndomi mwenyewe, ndugu yangu Muislamu. Lakini wakati mwingine nikiwa kwenye dua, nikiwa kwenye khutba, basi atapokea mtu mwingine kwa usahali. Jambo jingine ambalo ni muhimu sana, ikhwa, ndugu zangu wapenzi katika imani, hizo namba zinavyopita chini hapo zinasema changia sadaka yako. Hizo namba zisieleweke vibaya, haikusudii kwamba kunaombwa mchango. Unajua yule mtu ambaye anaomba, basi Mwenyezi Mungu anamfungulia pazia la ufukara, la umaskini. Hatujafikia stage ya kuomba, isipokuwa lengo la hizo namba ziko hivi, lazima uzisome uzielewe. Kuna watu huhitajia dawa zao, naam. Kuna watu huhitajia dua, yuko mbali lakini akaona fadhila ya mashekhe waniombee dua, basi ndo anaambiwa basi inshallah ukiwa una sadaka yako basi itume sadaka yako. Na watu wengi hushangaa sana watakapozungumza na mimi, shekhe, sadaka kiasi gani? Mimi huwa namwambia chochote kile ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia basi hicho hicho. Basi mtu hushangaa, ni kwa mara ya mwanzo kabisa kusikia mtu kama wewe unasema chochote. Nakaa najua nitaambiwa hela hivi, nitaambiwa hivi. Sisi hatuko hivyo, hatuko hivyo ndugu zangu wa Kiislamu. Hicho ulichojaliwa utafanyiwa dua yako, hakuna matatizo. Ni kweli usiku wa Jumatano na usiku wa Jumapili kuna dua. Ukipata wasa na wewe kuweka sadaka yako sawa na kutuma jina lako. Umeshindwa hata hiyo sadaka, basi inshallah ukilituma jina lako kwenye meseji zetu za WhatsApp pia tutakuombea dua. Nimalize kwa kusema nunua dawa yako insha Allahu taala ya Jawahiria, Jawarihia, itakusaidia, itakusababisha uenjoy ndugu yangu Muislam. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair ala husni ismaikum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.